Kwa nini shule maalum kwa ajili yenu? Tunajua kwamba wasichana mna vipaji vya kutosha vya sayansi. Kwa maumbile, kwa waumbile wanawake ni wanasayansi. Tunafanya sayansi ya kutosha jikoni, sayansi ya kutosha kwenye malezi, sayansi ya kutosha kwenye kuuguza wanaotuzunguka, kiwemo baba, watoto, mkwe, shangazi, nani. Wanapougua muuguzi ni nani? Ni mwanamke, si ndio? Kwa hiyo kwa kujua vipaji maalum lakini na ufinyu wa nafasi kwenye sekondari za kawaida, nikasema hapana, tuibue wanawake wanasayansi, na ndio maana shule hizi zimejengwa. Kazi yenu watoto wangu ni kusoma kwa bidii, kuonesha vipaji vyenu. Hapo ndio mtatoka madaktari, hapo mtatoka mainjinia wa kila aina, wa kila fani, hapo mtatoka watu wote wa sayansi zote zitatoka kwenye shule hii. Lakini hata wanasiasa, sayansi, siasa nayo ni sayansi, hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana, someni kwa bidii. Changamoto zozote zile mlizo nazo tunajitahidi ziondoke ili mpate wasaa mzuri wa kusoma. Wito wangu, wasia wangu kwenu wanangu, msiharakishe maisha. Shughulikieni mlilo nalo sasa hivi. Mkilishughulikia vizuri, maisha kule mbele yapo, na kila kukicha yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo msiyaharakishe ya sasa hivi. Sasa hivi fanyeni lililo mbele yenu kusoma, maisha ya baadaye mtayakuta. Na Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo huko mbele mtayakuta ya kufurahisha. Sasa hivi someni. Jengine ninalotaka kuambia, tumeanzisha mfumo rasmi ndani ya serikali, scholarship rasmi kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi. Kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi kidato cha 6, safari yao mbele kuna mfuko unaitwa Samia Scholarship, unafundisha watu hao wanaume na wanawake. Kwa hiyo mkifanya vizuri, scholarship zenu ziko tayari zinawasubiri. Ni vigezo tu, mkivifikia mnakwenda ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo fursa zipo, someni. Serikali imejipanga vyema kuwaendeleza kule mbele. Lakini kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu, na kama mnavyojua, elimu hii hailipiwi na wazazi. Serikali imebeba mzigo wote. Na kwa maana hiyo, ili tupate matunda tunayowekeza sasa kwenye ngazi ya sekondari, ndio maana tumeweka pia vyuo, kuna mikopo. Ukimaliza vizuri, hukubahatika scholarship, utakwenda kwenye chuo, kuna mikopo. Wazazi hawana haja kusumbuka, hawana haja kuhangaika, mikopo ipo, unachukua mkopo unakwenda kusoma chuo kikuu.